Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni Ga Power TV. Kama ndo kwanza umepata fursa na sisi, kitufe kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejipa uhakika kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo leo. Lakini zaidi pale mjini Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Ga Power TV. Kule na kuna habari, taarifa na matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo vinakamilisha mzunguko wa mawasiliano ni pamoja na lugha. Napata nguvu ya kulizungumzia hili kutokana na zawadi ambayo tumeipokea siku chache zilizopita. Ni ngoma ambayo inatambulika kwa jina la Bupe. Nyimbo hii ameimba mwanamuziki Bin Justin KS akishirikiana na mwanamuziki Yellow Bill Emoda. E bwana, naizungumzia lugha kwa sababu nimefanya uchunguzi ya kwamba mwanamuziki Bin Justin anakuwa na mapokeo makubwa sana pale ambapo anajaribu kutumia lugha ya asili. Hapa nikizungumzia lugha ya Kibembe. Nyimbo zake nyingi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, asilimia kubwa ni zile ambazo ametumia lugha hii ya Kibembe. Sasa yawezekana ni kutokana labda na fan base ambayo yuko nayo, kwamba walio wengi ambao wanamfuatilia wanakielewa kile ambacho anakimaanisha, lakini kwa ngoma hii ambavyo imepokelewa, nimekuja kujazilizia fakti yangu kwamba Rua inakuwa na mchango mkubwa sana kwa mwanamuziki Bin Justin KS. E bwana, ngoma inatambulika kwa jina la Bupe kama ambavyo nimekutajia hapo mwanzo. Mondani kashirikiana na mwanamuziki Yellow Bill Emoda, lakini mzigo wote mpaka umekamilika, mikono michafu ya Golden Lunda imehusika kuanzia kwenye kurekodi mpaka kichupa, nikizungumzia video. Na ngoma hii mpaka hivi sasa inapatikana katika digital platform zote, lakini video pia inapatikana katika mtandao wa YouTube wa Bin Justin KS. Lakini Bin Justin ameweza kutia neno katika ukurasa wake wa Instagram, tena kunukuu kile ambacho ameweza kukiandika, zilikuwa ni kama shukrani, lakini pia ni maombi kwa mashabiki waendelee kufuatilia ngoma hii ambayo inatambulika kwa jina la Bupe. Nitanukuu kile ambacho alikiandika Bin Justin KS. Karibu kuitazama video ya wimbo wangu Bupe featuring Yellow Bill Emoda. Link nimekuwekea on my bio. Keep watching your favorite video. Nisipompa maua yake akaweka icon ya maua, director wa video hii nitaonekana sina shukrani. Thank you my brother Golden Lunda. Pale Instagram atambulika kwa jina la Golden Lunda 1. Namba 1, kwanza nishukuru kwa kushirikiana kwa pamoja tangu tumeanza kutengeneza audio ya wimbo huu hapo nyumbani kwako wewe pamoja na timu yako. Namba 2, pili nishukuru kwa mchango wako kwa kunikaribisha hapo home, nilijisikia nipo nyumbani bro. Lakini namba 3, pia nishukuru my brother Golden Lunda kwa kutengeneza video ya wimbo huu. Najua haikuwa rahisi, hadi sasa video imekuwa out. Kifupi ni kushukuru sana ndugu yangu Runda, kaeka emoji za kushukuru. Audio producer by you and video producer by you. Thank you. Akaka kikopa pale, lakini pia viji icon vya kushukuru. Pia nimshukuru msanii mwenzangu Emoda Pap kwa kulikamilisha hili ligoma. Najua mengi tutayafanya zaidi na zaidi bro. Akaweka kiji emoji fulani hivi, lakini pia akaweka kijimoji kama cha kusupport kile ambacho kimefanyika. Fans, tuendelee kusupport mziki mzuri. Bupe available on all digital platforms, na akaweka tag ya kwamba anahitaji challenge zaidi. Tumeni challenge zenu tuzipeleke mjini. Bugwe Boy featuring Emoda tena ipo out yuko YouTube. Akamalizia kwa tag ya love you guys na mikono ya kuappreciate. Bwana, kama nilivyokuambia ngoma hii inapatikana katika digital platform zote. Kwa hiyo ni wewe tu ambaye unapenda kusikiliza mziki, kazi kwako kufika katika digital platform za Bin Justin KS. Mzigo huu unapatikana kustream, kudownload na vitu kama hivyo, lakini zaidi kichupa kipo YouTube tayari. Kikubwa tu ni kwenda kusupport kazi kutoka kwa mwanamuziki Bin Justin KS. Mimi naitwa John Justin John Alet. Nikipata time nitapiga story na wote wawili tuweze kuelewa mistari mule ndani ilikuwa na maana gani, maana nimesikia kwamba kuna watu wametupiwa mawe kule, japo sielewi vizuri lugha ya Kibembe, lakini nilisikia kama mawe yanatupwa tupwa hivi kwa mbali. Mimi naitwa John Justin John Alet. Kwa sasa nitakuwa kama nakuacha, lakini zaidi endelea kufuatilia Ga Power TV.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.